Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Haikaeli Bartholomeo Sheggah. Ni mama ambaye nina wito wa kumtumikia Mungu tangia nikiwa na miaka 25. Namshukuru Mungu kwamba tangia Mungu ameniita hadi sasa bado naendelea kumtumikia Mungu. Na hasa Mungu ameniita katika eneo la wanawake na mabinti. Kabla sijaanza, napenda pia niwaambie ya kwamba mimi ni mwalimu wa ndoa na nina masomo ambayo nafundisha. Nikualike au nikukaribishe katika channel hii ya NY TV. Hebu fuatana pamoja nami katika masomo haya ambayo naanza leo. Na masomo haya napenda kuyapa jina Married Women. Ni masomo ambayo nina uhakika, ninaamini kama utayafuatilia yatakusaidia sana katika maisha yako ya ndoa. Kuna changamoto nyingi sana katika ndoa. Wanawake wengi wana maumivu ndani ya mioyo yao. Wengi bado hawajajua kwamba wanatakiwa waishije na waume zao. Lakini kupitia masomo haya ambayo nakwenda kuyaanza na kipindi hiki, kwa kadri Mungu atakavyotusaidia kitakuwa ni kipindi endelevu. Kwa hiyo ninakuomba kwamba usiache kusikiliza, usiache kuangalia NY TV ambayo ninaamini kabisa kipindi hiki kitakuwa msaada katika maisha yako, kwa sababu masomo haya yamewasaidia wamama wengi, ndoa nyingi zimepona kupitia masomo haya. Tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe Bwana umenifanya kuwa chombo chako, umenifinyanga kuwa chombo chako, chombo kinachokufaa wewe kwa kila kazi iliyo njema. Asante kwa ajili ya hazina ambazo umeziweka ndani yangu kwa ajili ya wakina mama, hasa katika ndoa. Kuna changamoto nyingi ziko katika ndoa, lakini kupitia masomo haya na kupitia chaneli ya NY TV ninaamini kwamba kuna mwanamke mmoja anakwenda kupona, kuna ndoa moja inakwenda kupona. Asante Bwana kwa sababu kupitia maneno yako haya na haya ambayo ninakwenda kuanza kwa siku ya leo na kwa siku nyingine ambazo zitakuwa ni siku endelevu, naamini Roho Mtakatifu hautakuwa mbali nami, hautaniacha wala hautamwacha msikilizaji. Ninakushukuru Mungu Baba, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Roho Mtakatifu. Katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Kuna usemi ambao mimi siupendi kabisa huu usemi ambao utasikia watu wanasema fulani amepata jiko. Kupata jiko maanake ni nini? Ninaposikia usemi huu kwamba eti fulani kapata jiko, mi naona kama vile ni dharau vile, kama vile mwanamke anadharauliwa, kama vile mwanamke hajawekwa katika nafasi yake, kwa sababu mwanamke ni wa thamani kulingana na maandiko yanavyosema. Sasa kama mwanamke hatatambulika thamani yake, kijana anaambiwa eti amepata jiko. Hapana. Sasa leo tutakwenda kuona kwamba mwanamke ni nani, tutakwenda kujifunza mwanamke ni nani. Na ninaamini kwamba hata vijana mtakwenda kusikia, wa baba mtakwenda kusikia, mtajifunza mwanamke sio jiko. Mwanamke ni kitu kingine ambacho mtakwenda kusoma kwenye maandiko. Na ndio maana kumbe hatuheshimiwi. Ndio maana mwanamke hapati heshima kutoka kwa mume wake, kwa sababu tayari anatazamwa kama jiko. Jiko unajua sio la thamani sana kivile, kwa sababu jiko halikai vitu vizuri vya maana. Sasa heshima haipo kwa sababu Mungu amesema mwanamke aheshimiwe. Sasa kama mwanamke anaitwa ni jiko, heshima itakuwa iko wapi? Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza na mengine mengi ambayo tutaendelea kujifunza. Tutakwenda kumuona mwanamke ni nani. Hata kijana, naweza nikamuuliza kijana, naweza nikamuuliza baba kwamba hivi unamuona mke wako kama nani? Una mtazamo wako kwa mke wako, unamtazama kama nani? Ili wengine wanasema ni mke wangu tu, ni msaidizi wangu, na ndio wengine wanasema huyu ni jiko langu. Lakini kuanzia leo na siku zijazo utakwenda kufahamu kwamba mke wako ni nani. Na hata huyu mwanamke mama ambaye unasikiliza kwa siku ya leo, hebu uanze kujitambua kwamba wewe ni nani. Hata kama jamii haitakuthamini, hata kama umo ndani, hata kama mume wako hatakuthamini, lakini hebu jithamini wewe mwenyewe na Mungu aliyekuumba. Na kwenda kusoma Maandiko katika Timotheo wa pili sura ya 2 Mstari wa 20 mpaka mstari wa 23. Biblia inasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima na vingine havina. Mstari wa 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Haleluya. Naanza kusema hivi, mwanamke ni chombo. Mwanamke sio jiko. Mwanamke ni chombo. Sasa chombo cha aina gani? Hapo ndipo ninapotaka kuongea juu ya wanawake, juu ya mama, kwamba ni vizuri mwanamke ajitambue ya kwamba yeye ni chombo. Na tunaposema chombo, maanake chombo ni kitu kinachotumika. Na viko vyombo vya aina mbalimbali vimetengenezwa kwa shepu tofauti tofauti na rangi tofauti tofauti, na vyote vinatumika, na kila chombo kinatumika kwa namna yake kulingana na jinsi ambavyo kimetengenezwa. Kuna kikombe kinatumika kunywea chai, kuna glasi inatumika kunywea maji, kuna sahani zinatumika kulia chakula. Lakini tunapokuja kwa mwanamke kama chombo, yani hatuwezi kabisa pia kujilinganisha na hivi vyombo vya duniani kwa sababu hivi vinaharibika. Lakini mwanamke ni chombo cha ajabu sana na cha thamani sana ambacho Mungu amekifinyanga kwa ajabu na kwa tofauti. Huko mbeleni nitakuja kuongea mwanamke jinsi ambavyo ameumbwa, yani utakuja kugundua kwamba kweli mwanamke ni chombo. Ninaposema mwanamke ni chombo, ni kwamba mwanamke anatumika. Mwanamke anaanza kutumika akiwa kwao, akiwa binti. Na nasikitika kwamba kuna mabinti ambao hawajajitambua kwamba wao ni nani, hawajajitambua kwao ni vyombo, ili aanze kutumika akiwa kwao, ajizoeshe, awe na uzoefu, ili akiingia kwenye ndoa akawe sasa ni chombo cha kutumika. Na yule anayemchukua ajisifie, afurahi, aseme hakika nimepata chombo. Sasa hapa tuliposoma katika maandiko tumeona kwamba kuna vyombo vya kupata heshima na vyombo vingine havipati heshima. Hivi ni vyombo vya jikoni na vyombo vya kabatini. Lakini vyombo ambavyo ni mwanadamu, chombo ambacho ni mwanamke, hata kama unaonekana hauna thamani kwa watu, hauna thamani kwa mume wako, lakini mbele za Mungu wewe ni chombo. Hivi vyombo hivi anasema kwamba vingine vina heshima, vingine havina. Na hebu tuangalie tu vyombo vya jikoni. Ni kweli kule jikoni kuna mavyombo, kuna masufuria ya kusongea ugali, kuna masufuria ya kupikia wali, kuna masufuria kwa huko vijijini, kuna mavyungu, kuna vyombo ambavyo vina masizi, yani havina thamani. Lakini tunapokuja kwenye kabati, kabati lile la sebleni, tunakuta kuna thermos nzuri, kuna sahani nzuri, kuna vikombe vizuri, kuna glasi nzuri. Hata kuosha kwake wakati mwingine hatuwapi house girl au mabinti. Mimi kama mama naviosha kwa utaalamu, kwa ujuzi mzuri, kwa sababu sitaki kile chombo kivunjike, kwa sababu kwangu mimi ni chombo cha thamani. Sasa hebu nije sasa kwetu sisi wamama ambao tunaambiwa kwamba sisi ni vyombo. Ni vizuri chombo kiwe kisafi, kwa sababu hakuna chombo ambacho kinaweza kikawekwa mezani kikiwa kichafu. Ndio maana hapa maandiko yanasema hivi kwamba hicho chombo kimesafishwa, kimekuwa ni chombo kinachomfaa Bwana kwa kila kazi iliyo njema. Mwanamke tumeumbwa, wanawake tumeumbwa vyombo vya kufaa kwa kila kazi iliyo njema. Kazi njema ya kwanza ni ipi? Ni kumtunza huyo mume uliye naye, dada. Huyo mume wakati unamhudumia, unamhudumia wewe kama chombo. Sasa kinachotakiwa ni usafi. Hapa kwa leo sitaki kuzungumzia usafi wa mwilini, hapana.
Nataka kuzungumzia usafi wa roho, usafi wa moyoni, kwa sababu kuna huduma ambayo naita uzuri wa mwanamke. Nitakuja kuzungumzia huko mbeleni. Mungu alizungumza nami akaniambia ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu wanawake wengi wameshindwa kusimamia ndoa zao, kwa sababu wana uzuri wa nje lakini hawana uzuri wa ndani. Mungu akaniambia uzuri wa ndani ndio unaosimamia ndoa. Na wanawake wengi wameshindwa kwa sababu uzuri wa nje wanao, wamejiremba, wanapendeza. Ukimuona kwa nje mwanamke anapendeza sana, lakini ndani ya moyo wake, yule mtu wa ndani yule sio msafi. Na mwanamme akioa anapenda kuona uzuri wa ndani, yaani maana tabia. Sasa huyu mwanamke ambaye ni chombo, kama ni mchafu, uchafu naongea kwa leo, naongea uchafu ule wa ndani, huyu mwanamme hatapenda kukaa naye, hata kama ni mzuri, hata kama umejiremba, hata kama umejipamba, hata kama umejipaka malipustiki, umefunga kilemba kama cha kwangu hivi unapendeza, umeenda saluni, umejitengeneza, lakini kama wewe sio chombo kisafi kwa ndani, hakika hapo mezani hapata kalika. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba chombo kisafi ndicho kinachotumika pale mezani. Mara nyingi kama nina huduma fulani nazifanya pale nyumbani, msichana wa kazi au binti yangu anapopanga vyombo pale mezani, ninakuwa makini sana kuangalia kwamba je, hichi chombo ni kisafi au si kisafi. Napenda kuangalia thermos, napenda kuangalia sahani, napenda kuangalia kikombe. Nikikuta ni kichafu, ninamwita, ninamwambia hapana, ninaongea naye kwa ishara. Na ile ishara anaielewa, namuonyesha, anaenda anasafisha vizuri, anakileta kikiwa safi. Kwa sababu hakuna mwanamume atakayependa, au kama ni wageni watapenda kula chakula kwenye vyombo ambavyo ni vichafu. Ndio hivyo hivyo wewe mwanamke, kwa sababu wewe ni chombo, lazima uwe msafi. Na usafi wa moyo ndio utakaosababisha kuleta usafi wa kinywa. Kwa sababu maneno mazuri ya mwanamke ambayo anatakiwa kuyasema, kuongea na mume wake, yanatoka ndani. Sasa kama huu usafi haupo ndani, huyo mwanamke hata mwanamume hata kufurahia. Na ndio maana tunaona ndoa nyingi zimevunjika. Ukimuuliza huyu mwanamume kwamba kwa nini umemwacha yule mama, yule dada mzuri, anapendeza namna ile, ni mrembo, kama ni shepu anayo, atakwambia tabia yake imenishinda, maneno yake yamenishinda, hana maneno mazuri. Kwa hiyo utakuta huyu baba anavunjika moyo, anakata tamaa. Wakati mwingine hata watoto wale ambao tunawahudumia sisi kama vyombo, wale watoto wanapata shida wanapokutana na mama au wanapozaliwa na mama ambaye hajajijua ya kwamba yeye ni chombo, na hicho chombo kinatakiwa kiwe kisafi. Unatakiwa uwe msafi ndani ya moyo wako, ili unapoongea na watoto, watoto waseme yes, tunaye mama. Na watoto wakigombezwa na baba, wakikasirishwa na baba, wanapokuja kwa mama, mama unaongea nao watoto wako, wanatiwa moyo, unawafariji, unawaambia lakini watoto wangu kweli baba amewagombeza kwa sababu mmefanya 1 2 3, sio vizuri. Sasa mtoto anakuja kwako na unaanza ndio wewe ni mtoto ambaye hufai kabisa, hebu lione likichwa lake, hebu liangalie jinsi lilivyo. Sasa utakuta mtoto naye hana raha, mume hana raha, mtoto hana raha. Sasa maisha kama hayo ni maisha ambayo kwa kweli yameleta uchungu katika familia. Kwa hiyo nataka nikushauri wewe mama ambaye unasikiliza kwa muda huu, hebu jitahidi uwe chombo kisafi, chombo kinachomfaa Bwana kwa kila kazi iliyo njema. Ngoja nisome tena hii mistari mingine inayofuatia. Anasema hivi, hichi chombo, neno la Mungu linasema ni cha kupata heshima, kimesafishwa. Ni kitu gani kinachomsababisha mwanamke apate heshima? Ni ule usafi, usafi wa maneno, usafi wa matendo, usafi wa tabia ndio unaoleta heshima. Mume wangu mimi ananipa heshima sana sana sana, lakini hii heshima ambayo naipata kutoka kwake, ambayo pia hii heshima naipata pia kutoka kwa Mungu, ni kwa sababu ninajitahidi kuwa chombo kisafi kinachomfaa Mungu na kinachomfaa mume wangu.
Sio kwamba sikosei, hapana, nakosea kwa sababu mimi ni mwanadamu. Lakini nikikosea najirekebisha haraka sana, kwa sababu sitaki moyo wangu uchafuke. Najua moyo wangu ukichafuka, tayari nyumba nzima imechafuka, mume wangu atachafuka, nitamchafua, na hata watoto, hata wageni watakaokuwa wamekuja. Kwa hiyo natafuta sana Mungu aniheshimu kama chombo, natafuta pia mume wangu aniheshimu, natafuta pia hata watoto wangu waniheshimu. Sasa anasema hivi ya kwamba kuna mstari ambao ni mzuri sana hapa na upenda. Anasema hivi kimetengenezwa, anasema basi ikiwa mtu, huyu ni mstari wa 21, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao. Basi ikiwa mtu amejitakasa, hapa acha niweke neno hili, basi ikiwa mwanamke amejitakasa, ikiwa mwanamke umejitakasa kwa kujitenga na hao. Hao wa nani? Marafiki. Wapo marafiki ambao wanaharibu. Wapo marafiki ambao wanaharibu tabia. Naomba ujichunguze sana we mama. Naomba uwe mwangalifu sana. Hebu hesabu, angalia marafiki ulio nao. Una marafiki wangapi ambao ukikaa nao katika mazungumzo, tunasema story, eti sijui fulani ni shoga yangu. Hao marafiki ulionao, hebu angalia, je, ni marafiki wanaokusababisha uwe msafi au ni marafiki wanaokuchafua? Kwa sababu kuna marafiki ambao sio wazuri, sio marafiki wote, sio kila rafiki ni rafiki nzuri. Wakati mwingine wamama wamekuwa na marafiki ambao hao marafiki mazungumzo yao au mazungumzo yenu, mnaongea habari za ndoa zenu, unamweleza mwenzako habari za mume wako jinsi alivyo. Sasa ushauri atakaokupa, anakupa ushauri mbaya, anakupa ushauri ambao ni ushauri utakao kufanya uchafuke. Mwingine anaweza akakwambia, he, mume wako anakufanyia namna hiyo, kwa nini na wewe usimfanyie hivi? Kama anakuambia hivi, kwa nini usimjibu namna hii? He, unasikia aka babu we, mimi kwa kweli namna hiyo siwezi. Sasa anakuchafua huyu rafiki, anakufanya uwe chombo kichafu, na yeye mwenyewe tayari ni chombo kichafu. Kwa hiyo anakusababishia wewe kuwa chombo kichafu. Sasa hapa maandiko yanatushauri, anasema ya kwamba ngoja niurudie nisiseme. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, hebu jitenge na marafiki. Mimi namshukuru Mungu katika maisha yangu tangia nilipokoka, nilipokuwa msichana, nilipojijua tu ya kwamba mimi nitakuwa mama. Kwa kweli sikuwa na marafiki wengi. Nilikuwa na marafiki wachache, na wale marafiki ni marafiki ambao ninajua huyu rafiki ni rafiki ambaye hata uchafua moyo wangu. Na nilipoolewa nikaendelea kutafuta marafiki wachache sana, kwa sababu kwanza sina muda wa kupata marafiki wengi kwa sababu ya zile huduma nilizonazo. Ninatakiwa niwe mama wa maombi, ninatakiwa niwe mama wa kusoma neno, natakiwa niwe mama wa kuwashauri wanawake kwa masuala ya ndoa na mambo mengine, mahitaji ya nyumbani kwangu. Natakiwa pia niwe mama ambaye ninajishughulisha kidogo, ninalima hata vibustani au nafanya vibiashara vidogo vidogo. Kwa hiyo sina muda, sina wakati wa kuwa na marafiki wengi. Marafiki zangu wanakuwa ni wachache sana. Nao pia nawaangalia, je, ni rafiki ambaye nikikaa naye kuzungumza hata uchafua moyo wangu? Nikigundua kuna rafiki ambaye atanichafua mimi kama chombo, yani huyu rafiki ninamkwepa. Wakati mwingine hata majirani, tuna majirani ambao akija kwako, yani hana mazungumzo mazuri, hana stori nzuri za kujenga. Yeye mambo yake ni kusema habari za watu, habari za fulani, mama fulani, sijui kanifanya hivi mama fulani. Basi mimi mama kama huyo, yani akibisha tu hodi nyumbani kwangu, yani naweza nikamkatisha haraka sana kwamba kwa wakati huu nina kazi fulani, kwa hiyo labda tutaongea siku nyingine. Basi anaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninataka kujitenga. Nataka kujitakasa kwa kujitenga na hao. Sio kwamba ninajitenga na kila mtu, hapana. Najitenga na hao wanawake, hao watu ambao tabia zao sio nzuri, hao wanawake ambao wao kazi yao ni kupiga story, wanasema eti sijui kupiga soga, ambazo hazina maana. Kwa kweli mimi hiyo sipendi tabia hiyo, kwa sababu kwanza najijua mimi ni nani. Mimi ni nani katika ndoa yangu? Mimi ni chombo. Mimi ni nani katika jamii? Mimi ni nani katika kanisa? Kanisa langu, dhehebu langu, mimi ni nani katika mwili wa Kristo? Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Naitwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwafundisha wakina mama, kuwafundisha mabinti. Sasa kama nitakuwa chombo kichafu, nitawezaje kuongea na mume wangu? Nitawezaje kuongea na watoto? Nitawezaje kuongea na majirani? Nitawezaje kuongea na jamii? Nitawezaje kusimama mbele za wanawake niwaambie kwamba wanawake iweni watakatifu, wakati mimi mwenyewe sio mtakatifu? Kwa sababu kama mimi mwenyewe ni mwalimu, basi inabidi nijitahidi, yani kwa gharama zote najitahidi niwe mtakatifu. Najitenga na marafiki ambao ni marafiki ambao sio wazuri, marafiki ambao wanauchafua moyo wangu. Kwa hiyo jitenge na marafiki ambao sio wazuri. Anasema hivi, mstari wa 16 anasema jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini. Jiepushe na maneno yasiyo na maana. Wakati mwingine huwa mimi nawasikilizaga wanawake, tumekuwa na maneno mengi yasiyo na maana, na wakati mwingine hata watoto wetu wanashindwa kujifunza kwetu kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi yasiyo na maana. Sasa Biblia inatushauri kwamba pia tujiepushe na maneno yasiyo na maana. Na haya maneno yasiyo na maana yanatoka wapi? Yanatoka kwa wanawake wenzetu. Tunapokaa kuongea na hao wanawake, maneno yasiyo na maana yanapokuingia akilini, kwa sababu unapofungua sikio lako kusikiliza, yanaingia akilini, yanakwenda moja kwa moja moyoni. Na wakati mwingine ukiondoka hapo unakwenda kuyatendea kazi. Kwa sababu gani? Ulivyosikiliza yale maneno ukaufungua moyo wako, yanaingia ndani yako, yanaujaza moyo wako, tayari unakuwa chombo kichafu na heshima hautaipata. Wanawake wengi hawapati heshima katika ndoa zao kwa sababu ya maneno mengi yasiyo na maana. Kwa hiyo leo, kulingana na maandiko, napenda nikushauri kwamba jiepushe na maneno yasiyo na maana. Jiepushe na marafiki, kwa sababu wewe ni chombo kisafi, chombo kinachomfaa Bwana. Umefinyangwa, wewe ni wa thamani. Kumbuka wewe mwanamke sio udongo. Sisi sio udongo. Sisi tumetoka katika ubavu tu wa thamani sana. Alafu Mungu amewekeza vitu vingi sana vizuri ndani yetu. Kwa hiyo Mungu anapomtazama mwanamke, yani anataka ajivunie kwamba kweli nimemtengeneza mwanamke, kweli nimemfinyanga huyu mwanamke, anapendeza. Lakini Mungu atamfurahia huyu mwanamke, atakufurahia, atapendezwa na wewe, atakupatia heshima kwa sababu wewe ni chombo kisafi. Hebu jitakase. Kama ukigundua kwamba kweli hapa nimechafuka, jitakase. Nataka nikupe ushuhuda wakati napoenda kumalizia. Niliwahi kukutana mama mmoja alipita pale nyumbani kwangu wakati tuko Mbeya vijijini huko. Huyu mama akaniambia hivi, akasema, Mama Samueli, naomba chai. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha kufunga. Yule mama mimi nilimjua ni hawa wa dini za Kiislamu, ni wakati wa kufunga, na jina lake alikuwa anaitwa ambayo ni jina la kama la Kiislamu vile. Nikamwambia, we mama, we ni kobe? Kwa sababu kipindi cha Ramadhani yule anayekula anaitwa kobe. Sasa nikamwambia, kwani we ni kobe? Yule mama hakujibu kitu, akaondoka. Baada ya dakika chache nikasikia ndani ya moyo wangu sina amani. Nikasikia kama vurugu. Nikasikia naambiwa kwamba kwa nini umemwita yule mama kobe? Nikamwambia Roho Mtakatifu, nimemuita kobe kwa sababu Waislamu wakati wa kufunga yule anayekula anaitwa kobe. Mungu akaniambia, kwa taarifa yako, yule mama sio Muislamu. Na hata kama angekuwa Muislamu usingepaswa kumuita kobe. Kwa hiyo uende nyumbani kwake ukaombe msamaha. Kwangu kwa kweli ilikuwa ngumu, lakini kwa sababu ninajitambua mimi ni chombo na tayari nimeshachafuka, na Roho Mtakatifu ameshanionyesha kwamba nimejichafua wapi, nimejichafulia wapi na nimejichafuaje.
Kwa kweli asubuhi na mapema nilienda kwa yule mama asubuhi, tukakaa pale nje, yule mama akashangaa, Mama Samuel umekuja kunisalimia asubuhi asubuhi? Nikamwambia ndio. Akasema nini? Nikamwambia juzi ulipopita nilikuita wewe ni kobe. Akasema unajua hata mimi nilishangaa, kwa nini uliniita hivi? Nikamwambia mimi nijua wewe ni Muislamu labda uko kwenye kufunga. Akasema hapana. Nikamwambia Mungu amenionya, kwa hiyo nimekuja asubuhi ya leo kwamba unisamehe. Kwa hiyo naomba unisamehe. Akasema hamna shida, nimekusamehe. Nikasikia amani, kwa hiyo nikaendelea na huduma yangu vizuri na nikaendelea na utakatifu. Sasa shida ni kwamba wakina mama unajiona kabisa hapa umekosea na unaambiwa kabisa umekosea, lakini unaona uzito kutengeneza. Wewe utakuwa ni chombo kichafu. Hebu pale unaposikia kwamba hapa kweli nimechafuka, basi hebu jitahidi kuomba msamaha pale mahali ambapo umekosea. Kubali kwamba nimekosea, omba msamaha, na hapo Bwana atakusafisha, atakutakasa, utakuwa chombo kisafi kinachomfaa Mungu, kinachomfaa mume wako, kinachofaa watoto na kwa kila kazi iliyo njema. Niwaombe kwamba tumalizie hapa, lakini nikuombe kwamba endelea kuwashirikisha marafiki zako, waambie kwamba kuna kipindi kizuri sana kimeanza kinaitwa Married Women katika NYTV. Usikose tena, tutakutana kipindi kingine na wakati kama huu. Mungu awabariki.
Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV, company kiganjani mwako sasa. Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV. Pata matukio mbalimbali kama vile harusi, send off party, kitchen party, makongamano, mikutano ya injili pamoja na mahojiano mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.